Mtazamaji wa Lokoma TV, hilo ndio basi lililobeba wachezaji wa klabu ya Yanga. Hilo ndio basi ambalo limembeba kocha Gamondi, lakini hilo ndio basi ambalo pia limembeba mchezaji bora wa mwezi wa 11 ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga Pacome Zouzoua. Lakini hilo ndio basi ambalo limembeba Pacome Zouzoua ambaye ana magoli mawili kwenye mashindano ya klabu bingwa mpaka sasa akiwa na klabu ya Yanga kwenye hatua ya makundi. Lakini hilo ndilo basi ambalo limembeba Zidane wa Abidjan ama Zidane wa Ivory Coast, si mwingine ni Pacome Zouzoua. Hapa tupo maeneo ya viunga vya uwanja wa Chamazi Complex, uwanja ambao ndio sikukuu ya leo inafanyika hapa. Nikisema sikukuu manake ni zile show za NBC Premier League msimu 2023-24 zimerudi tena. Leo ni klabu ya Yanga akiwa uwanja wake wa nyumbani kikanuni, uwanja wa Azam Complex ama Yanga Complex, akipapatuana dhidi ya wageni wake Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar. Timu ya mwisho kwenye msimamo inacheza na timu ya nafasi ya pili kwenye msimamo. Nina maana kwamba Mtibwa Sugar mpaka sasa kwenye ndani ya NBC Premier League hali yake ni dhaifu sana, wakiwa timu ya mwisho kabisa kwenye jedwali la msimamo, lakini klabu ya Yanga wao wakiwa nafasi ya pili kwenye msimamo. Yanga anasaka ushindi wake ili aweze kutengeneza mazingira ya kurudi katika kilele alichokuwa amekaa kabla ya Azam FC kuwamshusha. Tazama namna ambavyo unaweza kushuhudia. Hey, hao ni baadhi ya mashabiki, lakini pia hao ni wapenzi, lakini pia hao ni wanachama wa klabu ya Yanga wakiwa wanazidi kuingia katika uwanja huu wa Azam Complex kwenda kusubiri shughuli kubwa ya timu yao itakayokuwa inacheza dhidi ya Mtibwa Sugar hapo majira ya saa 12:30 kwa masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Ukiacha kutazama watu walivyo wengi, tazama usafiri wa hali ya katikati ama hali ya maisha ya kawaida, usafiri wa pikipiki, namna ambavyo tayari na wenyewe umekwisha kujaa. Hiyo ni ishara kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga wameitika wito kuja kuishuhudia timu yao ikiwa inacheza mchezo NBC Premier League baada ya kukaa kimya ama baada ya kukaa nje ya mchezo wa NBC Premier League wakicheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Jana ikumbukwe, mtani wa jadi klabu ya Simba aliibuka na ushindi wa goli 3-0 katika dimba la uwanja wa Uhuru ama liite shamba la bibi na kufanya Simba msogelee zaidi klabu ya Yanga akiwa nafasi ya tatu na zikiwa zimebaki pointi 2 tu kumshusha katika nafasi ya pili. Hivyo leo Yanga atakuwa na mchezo mmoja ndani yake, kwa kuna michezo miwili, kwanza akiwa katika hatua za kuhakikisha kwamba anapevusha lile gap la point kati yake na watani zake wa jadi klabu ya Simba, lakini pia akiwa anamsogea Azam FC pale juu. Hivyo ushindi wa klabu ya Yanga leo utakuwa na maana hiyo. Lakini kwa upande wa pili, timu ya Mtibwa wao watakuwa na saka alama tatu za kujishtua kutoka katika usingizi mzito, usingizi wa kuwa chini ya jedwali la msimamo wa ligi mpaka sasa. Mtibwa Sugar, mabingwa wa zamani wa NBC Premier League, huwezi amini mpaka sasa wakiwa alama za mwisho kabisa, wakiwa kwenye msimamo timu ya mwisho kabisa. Ikumbukwe Mtibwa mwaka 1999 pamoja na mwaka 2000 back to back walichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ama ligi ya upande huu wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda kuangalia nje hali ilivyo, tunakwenda kuzungumza pia na mashabiki wachache ambao wao watatuambia kile ambacho wanakitegemea kwenda hapo baadaye kidogo. Kwa mbali unaweza kuona namna ambavyo gate kuu mashabiki wakiwa na jezi za kimataifa, wakiwa na jezi za kijani na njano, taratibu wakiwa wanajongea kwenye uwanja wa Azam Complex bila kupoteza muda. Hii ni sauti ya Isike Fredi El Capitano. Leo niko na mwanangu wa nguvu kabisa, mwite Omari Kitemo, Omi mwenyewe, Omi Original, ninaye hapa maeneo ya Chamazi Complex, tukiwa tumefunga safari kutoka makao makuu Sinza Mori kuja kushuhudia shughuli kubwa inayopigwa hapo. Mimi natoka nje na mwanangu Omari, tunakwenda kuangalia ni nini ambacho kinaendelea mpaka sasa, lakini tayari mashabiki na wanachama na wapenzi wa soka hata wale ambao sio Yanga tayari wanakata tiketi na wao wakiwa sababu ya kutaka kuingia ndani kwenda kushuhudia shughuli kubwa leo. Miwa italiwa, hilo ndio swali, ama miwa leo itakuwa migumu kuliwa bana. Unaweza kuangalia upande huu, hawa ni baadhi ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu wakiwa wapo kwenye hatua za kukata tiketi ili waweze kuingia ndani kwenda kwenye show kubwa, show ambayo itakwenda kushuhudiwa dakika chache kutoka sasa. Na hali hii ndivyo ilivyo maeneo haya ya geti kuu la Azam Complex ambako shughuli hii inakwenda kusikika na kwenda kufanyika. Nataka nizungumze na wadau kadhaa wa klabu ya Yanga, lakini kama na Mtibwa wapo pia nataka nizungumze nao, lakini Unaweza kushuhudia namna ambavyo bado misafara ikiendelea kuingia. Kwa upande huu unaweza kuangalia, hii ni barabara kwa ambao wanatoka mjini. Yaani ukiwa unatoka maeneo ya Mbagala za KM ambako leo Misso Misondo alikuwa anafanya mambo yake, hii ndo njia ya kuingilia Chamazi. Lakini ukiacha haya mazingira, mazingira ni tulivu sana, usalama ni mkubwa sana, na hii ni ishara hatosha kabisa kwamba leo wananchi wamedhamiria kupata furaha na sio karaha. Lakini ukiacha hivyo, ukiangalia upande wa pili kwa mbali, unaweza kuangalia kwa mbali wananchi namna ambavyo wanakula bata, wanaruka gambe, wanaruka shangwe, wanakula gambe wakiwa wanajiandaa kabla ya saa 12:30 ili wawe ndani kwenda kushuhudia timu yao wanaoipenda zaidi ya klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa NBC Premier League wakipapatuana. Lakini ukiacha hivyo, ukiangalia hii barabara kutokea huku unaona kuna bajaji ambazo zipo kabisa kwa ajili ya masuala ya usafiri ya kuingia na kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia na kwa wapenzi tu ambao wamekuja kuangalia shughuli hii, na kwa hakika mambo ni mazuri sana. Bwana Omari, unaweza kuonyesha watu namna ambavyo Chamazi imewaka, wadada warembo kabisa, mashabiki wa Yanga wakiwa kwenye jinzi nzuri, lakini kwenye jezi zao mpya kabisa za mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio shughuli inakwenda hapa. Maneno ni mengi sana. Je, watajibu kile walichofanya mtani wao wa jadi hapo siku ya jana katika dimba la Uhuru, ama ni nini ambacho kinategemewa? Je, Mtibwa Sugar atatikiza ama atatikisa jabali la klabu ya Yanga, ama ni nini ambacho kitakwenda kutokea? Lakini kwako mtazamaji wa Lokoma TV, tazama, hilo ndio geti kuu na hao ndio mashabiki na wanaingia kwa taratibu wakiwa wanaelekea ndani ambako shughuli inakwenda kufanyika muda mchache kutoka sasa. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, ukinipa chafu mimi nakupa safi, ukinipa chafu leo na kurudishia iliyoneemeka kabisa, nikiwa na mwanangu Omari mwenyewe, na hii ni Lokoma TV na kwenda kuzungumza na miamba sasa ambao ndio mashabiki wanaoipenda zaidi klabu ya Yanga. Mimi ni Isike once again Nazima Gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.